Fanya haraka haraka kidogo. Basi nitumie fursa hii kumkaribu Alhabibi Sheikh Seif, ndio atatuanzia kwa muda wa dakika 5, alafu baadaye atachukua Sheikh Pemba, naye atatuwaidhi kwa mujibu wa dakika 5, halafu atampa Sheikh Kapipi kwa dakika 5, halafu atamalizia mheshimiwa kadhi wetu wa mkoa. Kwa maana kwa haraka haraka tutatumia kama dakika 20 au 25. Hivyo nitumie fursa hii kumkaribu Alhabibi Sheikh Seif. Tafadhali mashkur.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa ashabihi tayyibin tahirin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaimu Sheikh wa mkoa Sheikh Habibi na kadhi wetu Sheikh Idris na mwenyekiti wetu wa makubaliano maridhiano ya dini mbalimbali Sheikh Pemba na ndugu zangu wote, wajumbe wote, kwa hapo Waislamu wote, si kwa kingine, kama tunavyojua ni kwamba tuko hapa ni kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu aliyetangulia mbele ya haki na wengine wote waliotangulia na wametajwa, ili Mwenyezi Mungu awape hatima njema. Usia wangu kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ibn adam khata wa khairu khatauna at-tawwabun. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni maarufu kwa kila Muislamu, ila pia kuna mshaka. Kila mwanadamu ni mtu mwenye kupatia kufanya makosa, na mbora ni yule ambaye atakayefanya toba kurudi katika mstari anataka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama tawbatu alallahi ala alladhina ya'maluna su'a bijahalati thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakima. Walaysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an walladhina yamutuna ala al-kuffar ulaika a'tadna lahum adhab alim. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu, ukiangalia mada hii ni kwamba tumeghafilika nayo, watu tunadumu na makosa, tunaelea na kuogelea, na pengine hata wengine wanakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa na makosa hayo hawajatubia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha hili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha hakika ya toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule anayefanya makosa kwa ujinga kisha akakumbushwa, akarudi, akarudia haraka sana, akatubu kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu huyo humsamehe, na Mwenyezi Mungu ni mwenye hekima, ni mjuzi mwenye hekima. Na hakuna toba kwa yule ambaye anafanya makosa alafu amesha kukabiliwa sasa na hali ya kufa, akasema mimi natubia hivi sasa. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huyo mtu amsamehe huyo, pamoja na wale waliokufa na ukafiri wote, Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu kali. Sasa kila mmoja, ndugu zangu, aangalie nafsi yake, na mambo mengi tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na huruma yake kwetu sisi, kwa sababu tumekubali yeye, ametuwekea mlango wa fadhili wa toba. Basi ndugu zangu, inshallah kwa mafupi haya, kila mmoja Aangalie, nasema kila mmoja aangalie, hakuna mkamilifu, sote ni watu wa kukosea kosea. Wabillahi tawfik, na Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na huruma yake tuwe mwenye kukumbuka, mwenye kuzingatia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.